Unajua kwa nini watu hawaswali? Watu hawaswali kwa sababu bado hawajazishinda nafsi zao. Nafsi zimewashinda wao. Nafsi inawavuta huku na wao wanaivuta huku, nafsi inashinda. Sawa? Wafundishe watu kuzishinda nafsi zao. Nafsi iwe chini, wao wawe juu na dhamira zao. Haya mambo mengine yote yatakaa sawa. Mtu aloishinda nafsi humkumbushi kuswali, humkumbushi kufunga, humkumbushi hata hii iliyosemwa hapa, sijui hatuna umeme, anangojea aambiwe. Mtu nafsi kaishinda mpaka anaiona ghaib, anamuona Allah subhanahu wa ta'ala, anayaona marejeo yake. We utapata nafasi ya kumpa mawaidha huyo? Yeye ndo atakupa mawaidha. Alif Lam Mim dhalikal kitabu la raiba fi. Umeona? Alif Lam Mim dhalikal kitabu. Mungu anaanza Alif Lam Mim, kitabu hicho, yani hiki, la raiba fihi, hakina shaka, hakina. Hudan lilmuttaqin, ni kiongozi kwa wenye kumcha Mungu, wenye kuzishinda nafsi zao. Mungu anasema Qur'ani haina shaka, aloiteremsha haina. Sisi tuna shaka nayo, tunaanza kushindwa hapo. Unalisikia neno ndani ya Qur'ani unaanza kudauti, kama ile aya tuliyosoma jana, fankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Hii aya unaiona, Mwenyezi Mungu anasema waozesheni wajane miongoni mwenu nyinyi waungwana na watumwa wenu na wajakazi wenu, waozesheni na msijali hali zao za maisha na uchumi. In yakunu fuqaraa, wakiwa mafakiri, sio wakiwa maskini. Wakiwa maskini na fukara, nani ana hali mbaya zaidi? Fukara. Kwa sababu maskini ni yule mtu ambaye kwamba matumizi yake ya siku moja ni 1000, yeye anapata 500. Huyu ndo nani? Maskini. Hafiki kwenye 1000 inayomkimu katika maisha yake ya kila siku, anaishia 500, 200, 300, kasogea sana 700. Hadha miskini. Huyu ni nani? Fakiri. Maisha yake ya siku ni 500, hapati hata 100. Huyu ni nani? Ndio fakiri. Mungu anasema na huyu waozesheni hao wakiwa mafakiri, sio wakiwa maskini. Yani hata kiwa hawana kitu kabisa, kwa kuoa, yughnihimullahu min fadli, Mwenyezi Mungu atawatajirisha katika fadhila zake. Mungu ana fadhila, fadhila zake ndizo zitakazotumika kumtajirisha huyu aliyooa ambaye ni fakiri. Akasema wallahu wasi'un alim, Mungu ni mpana wa kila kitu, uchumi, mambo, tena mjuzi. Lakini kama hujaishinda nafsi yako, aya hii huwezi kuielewa. Utaona haya maneno ya kidarueshi, nioe sina kitu, nioe kweli sina kitu, nioe nitafute, nioe. Na hata wewe ukienda kuposa kwanza, na huyo mtu ulioenda kumposea binti yake naye anashindwa na nafsi yake, akija na kuulizia unafanya kazi wapi, umesoma mpaka darasa ngapi, wewe mtoto wa nani? Baada ya kuangalia vile alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kasema nini? Qualification ya mtu anakuja kuoa, man atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawiju. Sawa, akikujieni mtu ambaye kwamba tabia zake mnaziridhia na dini yake, muozesheni. Kuna hela, kuna elimu hapo? Shehe, unaweza kuwa una hela lakini una tabia mbaya, una dini. Wangapi wameolewa kwa watu na watu wenye mahela na wanakiona cha mtema kuni? Unaweza kuolewa na mtu ana elimu nyingi lakini ana tabia mbaya. Wangapi wameolewa na maprofesa wakubwa wakubwa lakini wanakiona huko? Tumeelewana? Basi kuna wengine pia wameolewa na mashehe, kijasho kinawatoka.
Ule ushehe wake haumsaidii chochote. Almuhimu tabia. Innama bu'ithtu liutammima makarim wa innaka la'ala khuluqin adhim. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusifiwa kwa elimu kwenye Qur'an. Elimu tena kaambiwa wa qul rabbi zidni ilma, Mungu nizidishie elimu, omba elimu. Lakini upande wa tabia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe uko juu ya tabia tukufu. Tabia, tengezeni tabia. Tabia njema zinajulikana: ukarimu, kusubiri, kushukuru, ushujaa, kusamehe, ndio tabia nzuri hizo. Uhalimu, ifa, nyingi tu tabia nzuri. Iko siku tutafanya darasa ya kuelezea tabia nzuri nyingi na kila moja na nafasi yake katika jamii. Lakini sasa hivi ukiwa na tabia nzuri unaitwa bwege, mshamba huyu, kwa sababu kisa una tabia nzuri. Haya, narudi kule kule nilipotoka, msije mkasahau. Tumeelewana vizuri eh? Lazima kwanza ukitaka kuongea na watu, ongea nao yale mambo yanayohitajika kwao wakati ule, hasa wakati ule kwa nao. Kwa nini msikiti mkubwa kama huu haujai ila mpaka ifike mwezi wa Ramadhani? Watu kipindi chote wameshindwa na nafsi zao. Nafsi zina nguvu kuliko wao, wanashindwa kuzikanya nafsi zao na kuongea nazo zikawatii, bali wao wanaitii nafsi. Wa khalifi nafsa washaitana wahsihima wa in huma mahadhaka nusha fattahimi. Imamu al-Busiri anasema wa khalifi nafsa, ikhalifu nafsi yako. Nafsi kila siku inakuelekeza elekeza mambo fulani, ishinde, ikanye. Na ukitaka kufanya hilo, anza kwenye mazoezi. Hata siku umeamka nafsi inakuamrisha jambo la halali, ipinge. Mfano asubuhi umeamka unataka kula muogo, kwamba leo ni futuru nini, mwambie leo muogo upati, leo utapata gimbi. Sijui mnanielewa vizuri. Fanya mazoezi. Kuna siku unaamka unataka uvae kanzu yako rangi kadhaa na kizibao fulani cheupe, mwambie leo uvae, utanipeleka peleka kama nini. Leo utavaa kizibao cheusi na kanzu nyekundu kama unaenda kwenye madogoli. Msalimu Mtume Muhammad. Unaweza kucheka, lakini mimi nakufundisha kitu cha maana sana. Isikupeleke peleke nafsi hivyo. Sawa? Leo nimeambiwa kuna mtu kaacha kazi pahala kisa tu alikuwa anataka anunuliwe Range Rover. Yule mwenyewe akaambia subiri kidogo nitakununulia, akaacha kazi kisa katamani nini? Mnanitizama au mnaniangalia? Ipeni nafsi yenu mazoezi. Unaamka unatamani samaki mkuu, ikhalifu nafsi yako. Ukiweza katika mambo hayo, siku nafsi inataka askrimu unainyima, unakunywa maji ya kawaida. Siku sijui nafsi inataka ubwabwa unainyima, unakula bada. Siku ukiweza hayo, basi katika yale mabaya utaishinda zaidi. Na ndio maana Ramadhani tunaletewa ili tupate kuikanya nafsi yetu. Tangu asubuhi hela tunazo, lakini hatujakula. Kwa nini? Mungu anatufundisha ili la'allakum tattaqun. Huwezi ukaingia katika ucha Mungu ikiwa nafsi inakupeleka peleka. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, kisha tumekuweka juu ya sheria. Sheria fattabi'ha, ifate. Wala tattabi' ahwa'ahum. Muona mpaka rushwa Mtume, wala usifuate nafsi zao, sababu yeye Mtume kishaishinda nafsi yake. Fa innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, kwa sababu hawa wanachokitaka hawatokunufaisha kwa Mungu kitu. Kuna watu bwana Wanashindwa na nafsi zao, lakini pia wanashindwa na nafsi za watoto, wanashindwa na nafsi za wake zao. Mtu mmoja yani yeye yani kama kwenye ligi ni ile timu ya mwisho kabisa iliyopigwa mstari mwekundu. Watoto wake hawawezi, yani wanachokitaka watoto na yeye anakifanya hicho hicho. Mkewe hakiwezi, anachokitaka mkewe na yeye, yani yeye ni wa mwisho ndani ya nyumba, lakini baba, lakini yeye ndio wa mwisho kabisa. Ah, bwana watoto, bwana watoto. Akianza hivyo tujue mna kitu kashinda. Ah, bwana wewe Birukia bwana na matatizo bwana Birukia. Wewe Birukia nini? Jikaze wewe. Jikaze.
Rukia wangu.
Akianza hivyo, ah bwana mambo ya Birukia bwana, si unajua wanawake bwana wana matatizo. Muongo. Ujiwezi. Wakati mwingine naambia hapana, hapana, hapana. Mimi hili silitaki na Mungu hataki kabisa hili jambo. Ah, lakini unajua baba na bibi ndio unakaa hivi. Fastamsik bima uhiya ilaika, shikamana. Mwenyezi Mungu anakuambia amsik alaika zaujaka, mzuie mkeo, mzuie. Sio kila anachokitaka we umo tu. Leo anataka kijora umo, anataka dera. Sisemi ukamtese. Mnajua niye mna matatizo wakati mwingine hamuelewi. Sasa Sheikh atuambia tukawatese wake zetu, tukawatese. No, mkeo ana haki ya mambo matatu makubwa: chakula, mavazi, malazi. Kila siku ni juu yako. Hakikisha mkeo kala, sawa, anavaa vizuri, sawa, anakaa pazuri, sawa, unamtibia, sawa, na kumkagua kagua. Lakini kuna baadhi ya mambo mengine unaambia hili mke wangu hapana, hili no, hili kwa sababu wewe ndio kiongozi. Narudi pale ili msije mkasahau. Sio kila unaloliona linatakiwa kusemwa uliseme. Hapana. Elimu ni kujua cha kusema. Hikma, je, niseme au nisiseme? Sawa. Mfano mkubwa, watu kwa nini hawaswali? Kwa sababu hawajaambiwa ya kuwafanya waswali. Hawajaambiwa. Waambiwe tu ili wafikie pahala wamuone Mungu, wafikie katika darajatul ihsan. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka fa in lam takun tarahu fa innahu Na wanadamu ukifikia hapo umeshamaliza kila kitu. Hii dunia yote itakuwa iko chini yako. Ndio akasema mwenye kusema dawauka fika wama tubsir wadauka fika wama tash'ur tazumu annaka jirmun saghirun wa fika ntawa alalamu alakbar. Dawauka fika, maradhi yako unayo mwenyewe, wama tubsir, huyaoni tu. Wadauka fika, maradhi yako unayo mwenyewe na tiba ya hayo maradhi unayo. Kwa nini unaumwa umwa na unahangaika hangaika? Anasema sababu ni moja tu, unajiona wewe si lolote si chochote, ilhali Mwenyezi Mungu amekukabidhi ulimwengu. Ulimwengu kakukabidhi wewe binadamu, lakini unakutesa baada ya wewe utese ulimwengu. Nini? Nafsi imekushinda. Kila ukisikia mtu kafanikiwa, ujue alichokifanya ameshinda hawa nafsi. Hawa nafsi yake kaishinda. Na kaanza mazoezi madogo madogo. Kuna siku kaamka anataka sambusa, asema uli sambusa leo utakula kitumbua. Siku ukitaka kitumbua nakwambia leo utakula andazi. Tumeelewana vizuri? Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Walikosea watu, badala ya kuwaonyesha mambo haya wakawaambia wapigane jihadi, waandamane na kuudhini. Sasa hapo mnaanza kuudhika, naona huwezi kuandamana na ukashinda kwa maandamano, huwezi ukaingia kwenye jihadi na ukaishinda jihadi kabla ya kujishinda wewe katika upande wa hawa nafsi. Vita vingi alivyopigana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivipigana katika mwezi wa Ramadhani na akashinda. Kwa nini?
Watu walikuwa wamesafika nafsi zao. Sawa? Huwezi kumshinda adui ikiwa wewe mwenyewe unajishinda. Jishinde wewe kwanza vizuri, alafu toka uone kama mtu atasimama mbele yako atakushinda. Vita vingi vimepiganwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tukipata nafasi tunaweza tukavieleza mpaka hichi kilichopiganwa juzi, vita vya Badri, mwezi wa Ramadhani, mwezi 17, Maarakatu Buwaib, ndani ya vingi sana, vingi. Kwa nini? Watu walikuwa wako safi nafsi zao, wamezishinda nafsi, zimekaa mbali, kakaa mbele nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nitangulize kuambia sio jambo rahisi, ni jambo gumu, kwa sababu ukiishinda nafsi, kitu cha kwanza kuumia mwili wako. Mwili si umeona hapa umefunga, mwili umekula, mko katika saumu, mwili umekunywa. Kwa hiyo sehemu zote za kwenye kuishinda nafsi ujue unauumiza mwili, lakini kwenye kuumiza mwili ndio unaipandisha nafsi katika daraja yake ya kubwa. Mswalie Mtume Muhammad, na faida yake inakuwa kubwa sana. Wanasema idha kanat an-nufusu kibara taibat fi muradiha al-ajsamu, nafsi zitakapokuwa tayari zishafikia nafasi yake, basi miili hupata tabu. Miili lakini wallahi miili yetu ina raha sana kwa sababu nafsi zetu zimenyongea, nafsi nyonge. Ukisikia adhana baada ya kufurahi unaudhika, labda adhana ya Ramadhani tena ya magharibi peke yake, kwa sababu unaenda kula. Yaani unapenda adhana moja tu. Adhana gani? Adhana gani? Lakini hakuna adhana inayochukiza kama adhana ya alfajiri. Unaiogopa, yani unatamani, unaomba huyu mtu afi, unaadhini adhini saa hizi alfajiri, kwa sababu kipindi kile uko kitandani, ushajifunika vizuri na usingizi mzuri, na maal asafi shadidi, huko peke yako, huko na mwenzio, umeelewa? Alafu mtu anakuambia swala swala. Sasa huyu naye huyu nini huyu? Yaani huyu hajaoa nini huyu? Nafsi imekushinda mzee, nafsi. Mwenyezi Mungu anawataja watu, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Allah, Mungu anasema kuna watu wamepata katika ushindi kwa sababu tatajafa junubuhum anil madaji, mbavu zao zinaepukana na matandiko yao. Yani mbavu iko kwenye nini? Tandiko. Lakini usiku wa manane inafika pahala mbavu inaondoka, inaliacha tandiko, anasimama kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khaufan, kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu, wa tama'an, na kuwa na tamaa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio jambo dogo. Huyu kaishinda nafsi yake mpaka Mwenyezi Mungu anamrekodi katika kitabu chake. Nani kaamka usiku siku mbili hizi? Mungu akubariki. Pia haijambo kuamka kwa ajili ya kula daku, ibada na haijambo pia. Uamke, hakuna daku, hakuna chochote, unayaingia maji ya baridi kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwili unaumia, wewe umeishinda nafsi yako. Mungu atufikishe hapo. Mtu mmoja alikuwa anasema, mimi bwana nataka niwe sahaba. Ilikuwa kila nikifika nakutana naye pale mlangoni pale. Mimi bwana nataka kuwa, naambia wewe bwana, wewe bwana, wewe. Habari za kisahaba wewe utaweza wewe? Wallahi mimi ningekuwa sahaba, mtume ningemhami sana. Wewe bwana wewe. Wale nafsi zao nyingine, wale wasabiquna sabiqun ulaika humul muqarrabun, masahaba sio mchezo. Chukua dogo tu la Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, anasafiri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amejificha naye kwenye pango, lakini kabla ya kuingia Mtume kaingia yeye, Mtume, ngoja kidogo niingie, hilo pango lenyewe liko salama. Sasa fanya mimi ndo mtume, wewe ndo sahaba, si utaniacha hapa? Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu amemwambia mtume, ngoja, hatari humo, mimi naingia. Kaingia yeye, kama kuna hatari mkute padogo. Kaingia na kweli kalikuta pango aliko salama, lina matundu matundu. Akafanya mpango wa kulizibaziba na vilivyomo mpaka matundu bado yamebaki na vile vizibio vimefanya. Ikabidi achane nguo yake, anachana kitambaa, anaziba tundu, anachana, sawa, mpaka nguo ikafaje, ikaisha, likabaki tundu moja. Akaogopa kuchana nguo atabaki uchi. Alichokifanya akatia kidole chake pale kwenye tundu, sawa. Akaambia Mtume, njoo njoo. Akaja Mtume kachoka, akalala juu ya mapaja ya Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Kumbe bahati mbaya tundu lile ndo lina nyoka ndani,
Mwenyewe pale
yale mengine yote yalikuwa matupu. Nyoka akaona, da, leo mkate umekuja huku huku, akagonga.
jamani, banda
Sayyidina Abubakar akupiga kelele, akabakisha kidole kule, uchungu wa sumu unapanda, maumivu, mchozi wa mtu mzima ukatoka, akalia. Mtume kalala taabani, anaogopa kufanya kumwamsha. Chozi likamwangukia Mtume swalla salam usoni. Nini unalia? Akaambia, ludiktu ya Rasulullah, nimegongwa. Ndio akaambia, toa mkono wako haraka. Toa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatia kidole cha Saidina Abubakar mdomoni, akanyonya sumu kwa baraka za kiutume, akapona yule mtu. Unaweza wewe? Kaishinda nafsi yake, kaumiza mwili wake. Sio rahisi. Kwanza shinda nafsi, brother. Na vipi unaishinda nafsi? Jiweke mbali na urongo. Ukweli upo, kuna haja gani ya kutumia urongo? Ukweli hamna. Uongo wa nini?
maslaha.
Acha batili. Sawa? Haki ipo, kuna haja gani ya batili? Ni kujipotezea muda tu. Sawa? Acha uongo kabisa. Watu wengi tunakwama katika uongo. Nafsi inakwambia ongopa, ongopa, ongopa. Unaongopa. Acha uongo, tumia ukweli. Yaani zile sifa mbaya mbaya zote ziache, tumia kinyume chake sifa njema, ili nafsi uishinde. Ukikaa hapo ndo Mungu anasema katika Qur'an, alaikum anfusakum, alaikum alaikum, zishindeni nafsi zenu, la yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum. Ni aya hiyo. Hatowashinda na kuwadhuru aliyopotea yoyote, idha ihtadaitum, itakapokuwa mmezishinda nafsi zenu. Unaisema, unaotoa mawaidha, unawaambia watu wafundishe haya kwanza, wawe safi. Kad aflaha man tazakka, watu wapate tazkia. Kad aflaha man tazakka, kwanza unaanza tazkia, unajizaki, alafu ndio unaingia katika mambo mengine. Nimeyaleta haya hapa. Mwenyezi Mungu anawaambia watu, wal qamara qaddarnahu hatta ada kal urjuni, elimu ya juu kabisa. Lakini siku anawaambia maneno haya, huko nyuma aliwa crash kwanza. Yasalunaka anil ahilla, wanakuulizia kuhusiana na miezi. Akawaambia usiwaambie kwamba mwezi una vituo 28, jua lina vituo 360, sijui kuna sayari ngapi. Usiwaambie hayo kwanza. Kwa sasa hivi hawa waambie mwezi kazi yake ni kuwapangia nyinyi muda ili mpate kuabudu ibada zenu na haji zenu. Na hapa tunafundishwa sisi kila wakati, sio kila wakati wa kusema. Kuna wakati mwingine kaa kimya, wakati mwingine waambie lenye kuwahusu watu. Sawa sawa. Haya.